Mbona pale kwenye huko niko furaha sana kupitia hii kitabu, ndaendelea kuirudilia Atomic Habits, isha nifungula secret za mingi sana mpaka najua na mimi naona kwa nini mimi ninyamaze eh? Ifo na mimi ni passe message, we kakangu, dada yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, upate message na uki apply maisha kutona changement. Inasema hivi hii imitating the powerful. Unasikia? Unaona batu wote gisi tuko, gisi wewe uko pale, gisi mie niko, gisi wakaka tuko wakubwa wadogo, tunajuaka imiter batu wanatutangulia maisha. Unasikia? Kuvitu vikubwa, kuvitu batu wameachieve, ndio tunajuaka kuwa attiré nayo, Ndio tunajuaka kuwa habitué nayo. Ukiona uko habitué ya kukunywa pombe, maka kana mwele environnement yako, maka mtu anakunywa pombe sana, ndio sana uko kwa habitué saa hii ukamuiga. Ukiona unapendaka vya muziki, ukiangalia bien environnement yako kwa unaona watu wanabuka watu wakupenda vya muziki. Ukiona mtu moko mtu mcha Mungu, uko Mkristo wa sana, maana ukiangalia hata entourage yako inakuwa ni watu bacha Mungu na ni Bakristo sana. Acha twende hapa pia inasema hivi: humans everywhere pursue power, prestige and status. We want penny and medallions on our jackets. We want president or partner in our title. Unasikia? Na mu entourage yako kila mtu anakuwa kufuata nguvu, power, eh? Unapenda ukuwe na nguvu, na kama unaona kisa una nguvu unafuata statut, eh? Uko apenda statut, uko apenda hata mu entourage yako mkuwa mo president, eh? Hata partner mwe muta kuwa naye pamoja juu uavance maisha yako, na ile iko bien, haiko negative, ile iko bien juu inakusaidia kukuwa na objectif ziko viko nyo wakwambiaka batu watano kizungurukiwa na watu watano, Kama ni wamaskini wa sita ni wewe. Kizungurukiwa watu watano kama ni intellectuel, intellectuel wa sita atakuwa ni wewe. Kizungurukiwa na watu watano, Kama ni watajiri, tajiri wa sita atakuwa ni wewe. Unasikia pale? Ndio kwa maana hivi mimi nakwambia mpitie kitabu misha nifungulia vya mingi sana. Nyuma niko na vya apply na jinsi na vya apply mimi navitinishia mimi peke na vigabo. Kisha sema we want to be acknowledged, recognized and praised. Maana tunapenda batu jue, batu sifu. Unasikia? Batu batujue, batu batufahamu. Tunataka batu batufahamu, eh? Na watu batujue, Na batu na make na batutukuze, eh? Unasikia praise and we want praise. Unasikia this tendency can seem vain, but overall it is smart move. Historically, a person with greater power and status has access to more resources, worries less about survival and proves to be a more attractive. Unasikia mama kuonesha mtu mweko na nguvu, mweko smart, iko na connaissance za bien. Unasikia iko prêt kupata opportunité zote, ze zinaexiste na anazi apply opportunité zote zinakuya ye kwako accès kwa zile opportunité juu atazipata na atazifanyia kazi na kila kitu tenda kwa bomba. Unasikia pale ndio wanaonesha hapa. Ndio maana kama uko gisu uko pale vile kwa na tire tena entourage yako, uko naangalia batu gani njo benye batakukaribia, batu gani njo benye unastahili kukuwa nabo maisha yako, unatona changement gisi kwa maisha yako for good. Hiyo mimi nakwambia. Unasikia sasa mimi hivi na vitabu nena kwanza si ni watu, ni idea ndio zinakuzunguruka. Unasikia kama uzi apply mu maisha yako pale, ça t'engage que toi. We are drawn to behaviors that earn us respect, approval, admiration and status. We want to be the one in the gym who can do musculation and status. We want musculate up of the musician who can play the hardest chord progression or the parent with the most accomplished children, because these things separate us from the crowd. Nasikia tuko tunapenda tujikufunze tufanye vitu vikubwa, Hivi watu hivi wanafanya, unasikia? Kama unapenda ende mjini, unapenda kuwe pomba, watu wakuona waseme, ah, huu ni pomba kweli. Unasikia? Ni kwa jua watu wote wanakuzunguka pale mjini ni mapomba. Unasikia? Ndio unapenda unajifunza kupitia wale batu wa mjime na entourage inaenda kuwa sawa na inakusaidia una avance. Unasikia? Na ndio unakutanaka mu gisi tuko tunakuwa tunadima sana batu watuheshimiwe. Unakutana mtu akiogopa batu, maana anajikuta hana vile vitu vya watu wanahitaji kwake. Unasikia? Na njoo unakutana na ukiona watu kwa kudharau, maana hakuna valeur ushaleta mbatu na watu hawakuona kwa kitu kya kuwasaidia. Mesiku watakuona kwa kitu ya kuwasaidia, watakutafuta na mikono mbili na watapenda wakukaribishe, bakuzogeze karibu yao. Unasikia? This is one reason we care so much about the habit of highly effective people. We try to copy the behavior of successful because we desire success ourselves. Unasikia? Unaanza penda uanze, unaanza maiki, unaanza copie, eh? Unaanza copie, unaanza ibia, habitude za watu wanafanikiwa watajiri. Kama tajiri wanajua save, wanajua kaweka pesa kubanki, na unafaa kumbe watajiri wanaweka pesa huku kubanki, kule vile panya hawezi iluma, hakuna matakia iba, acha na mimi niende niweke kule kubanki. Unasikia? Njoo hilo naiga batajiri. Ah, na mwenzako anafaa sport, na watoto wanafaa sport, tuko na mwili ya mzuri. Ah, mama anasema hata na mimi nikibakia hivi, na mimi nikikosa faa sport, nabakia na mwili yako lasha, acha na mimi niende faa sport, na mimi nikuwe na mzuri na mwili ya mzuri saa zeroki. Eh? Unasikia? Pale vile ndio unakutana kila mtu anapenda apate resultat ya vitu vizuri, mais resultat za vitu vizuri ina depend na discipline. Unasikia? Discipline na watu wanakuzunguruka, kila kitu utavipata kabisa. Many of our daily habits are imitation of people we admire. Unasikia? Kila habitude yetu ya kila siku, habitude bro, kama unakuwa musicien ile habitude ya kuimba muziki natuma unaangalia bwana kwa Diamond aliimba na mimi naanza jifunza kisa naimba na mimi naanza imba maana kama kuna habitude za muziki uko fast kuliko unajua hapa watu kwa faa habitude za muziki. Sasa mimi hapa kila siku mimi nasemaka grâce ya Jim Rohn na Napoleon Hill nilikuwa nafuata.